Aje Seri Alberto, Maisha States, niko job leo mazee, kume snow vibaya. Kwa job inaendelea. Unaona kuna kaa bana nje, cheki tu yani. Ni total whiteout. So ndio tunataka kuingia ubaro hapa hivi tuende rudi job trip ingine. Kume snow from 6 in the morning. Sasa ni 9. Acha nitoe hii kofia bana. Seti hapo. Naona kume snow yani continuously non-stop. Nitoka parking lot na snow, imesnow hivyo the whole day. Mpaka sijui 1 hivi. Sasa ni 9 karibu 10. Ninarudi hivyo mzigo wa pili. Nimepitia hapa truck stop kidogo kutumia bathroom mazee, juu kuna baridi. Mostly swing kwa zile ma porta potty, zile ma mobile bathrooms ziko kwa job site. Ndio hapa hivi truck stop hapa vile ma trucks zime line up. Unaingia road mdogo mdogo hapa sasa hii. Job na place tunadu job ni place distance kiasi, si karibu hivyo. Ni kiasi distance hivi. Lakini ndio hiyo job ya kuclean ma ponds juu kumeanza ku freeze freeze kiasi. Sasa niingie baro. Sometimes job si rahisi bana. Hii job ya trucking. Kuna good days na bad days. So leo ndio hiyo siku si poa sana leo. Winter storm iko in effect. Ndio ya December bana. Kanafikiri ndakaa home lakini leo job imepatikana. Siku cold sana lakini video ni temperature ni ngapi? Yani -4, -4 si mbaya sana. -4. Ona hiyo -4. Alafu kamera ya nyuma -4. Si mbaya sana -4 lakini still hakuna ile wind sana, ni snow tu. Iko na -4 na wind chill inakuwa noma kiasi.
Yeah, buddy, I thank you. I just over on this ground plane right on the beach. My height's only 6 feet above sea level, so yeah, my antenna, the bottom of the antenna is only 24. Yeah, window.
Yaani sitaki historia ya Sera, sijui unaongea nini bana.
And then I went away with high five there, right?
Oh, hii truck ina ni kama kamelala man, hata sioni mbele bana. Oh. Inamwaga snow vibaya. No visibility, zero visibility.
350, you take care, man. God bless you, and you
Wow. I think amekaa overnight, labda ni anaishia saa hii. Juu ile snow ilikuwa juu ya trailer yake imeanza kuchipuka. Itonga hivyo kuchipuka. Kwa blown off. Ni mambo ya sheng yangu ni old school, so lazima nianze kuongea Kiswahili sanifu. Juu sasa ndalanu wapi sheng mpya bana. So sometimes unachapanga job kama snow inaendelea. What do you do? Mu prefer sipendi kudrive kwa nani wewe anaongea ongea kila saa. Mpaka nibadilishe channel. Ma 5. 5. Pia hapa kuna watu pia. Msa namfuata sana, ifanye nimpite. Ah, shika brakes. Mimi nampita bana. Tuende. Shika brake hivyo si poa. Naweza muingia nyuma nianze. Nico ama Niko. Niko, Nico.
Job ni distance kiasi, tunaenda mpaka place inaitwa Stillwater, karibu na border ya Wisconsin. Tuweke full ndio jitupe hiyo. Ina freeze kwa nini already? Zima hii screen ama? Oh, ndio msa tulikuwa na yeye anarudi. Kwa mbali ni aje? At least imeanza ku warm up kidogo. Asubuhi kulikuwa na baridi, giza, snowfall, poor visibility. Sasa tumeimprove kidogo tu slightly. Nini mbaya na wasee bana, lakini kuna msee mmoja ako TikTok ana chuki na mimi ni aje? Unajua kuna there is one thing kwa Kenya, alafu una watching all the news you want. Alafu unazoea, so una assume kama unajua vitu vile zinakuanga kwa ground. Wajuangi hapa hivi ni kuja hapa hivi ni a little bit different. Hata mimi niko hivyo, niko na assumptions mingi sana, opinions na assumptions. Kuja hapa nika realize life ni a little bit different. Si the same way. Alafu kuna wase kuna short attention span. Kuna video moja nimeiplay poa sana hiyo video. Poa kabisa, nimesema poa kabisa hata lakini wase wana misunderstand ni aje. Nimeambia wasee msinini usiende chuo. Anaweza iplay. Sasa ni play ndio sikie. Sijui kama nina speaker iko on. Make sure speaker iko on. Nimesnap ma microphone zangu bana. Put the back in place. Tafuta hiyo video bana. Inasumbua wasee kichwa sana. Sasa maalboli sema sijui nini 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 TikTok. Ni gani hiyo? Ila hebu tuone. Ni hii.
You're making so much money that ukikam kama immigrant huku States, alafu umekam siku ya kwanza, kuna option mob.
See you. Next. Ndio hii hapa.
Unaweza enda chuo, unaweza enda maybe kama community college, ama unaweza ingia trucking. Anyway, ukiingia, tuseme ukianza, so umekam to States hivi mwaka ya kwanza hypothetically, alafu unaona, mazee, utaenda two routes, utaingia chuo ama utaenda trucking. Ganodia B yeye ameenda kudo job za maybe tuseme industrial area, hizo ma factory. Aya, after one year ule mse wa chuo ashamaliza one year, ashamaliza one year na driver license ya kawaida, alafu amechukua CDL. Kupata kampuni poa ile from the beginning, kampuni poa, utalipwa kama 60K a year. So juu hesabu ni kama 5000 hivi per month. So by the way, Genodia B already ako na income ya middle class. Middle class ni 60K and up. Hii ni middle class. Aya, so third year Genodia B ule wa trucker ambaye truck yake, sawa. Genodia A ndio hii hapa hivi, ako third year chuo bado, sawa. So kibuy truck yako, income ina increase 3 to 4 times ile average income. So ni 60K, 120, hii ni 240, ni kama quarter million a year. Na make 130,000 a year. Kwa nini? Juu sahii yuko third year trucking na akona truck yake. Genodia A akona nini? Akona chuo third year. Sawa. Alafu Genodia B saa ashako experience, the fourth year amebuy truck ya pili. So ame increase income yake to close to half a million, 200,000. So ndio Genodia A ni amegraduate. Sasa hivi amegraduate chuo, huyu ana make how much? 200,000. Fifth year anatafuta job, ana get job ya entry level kwa mtu akona graduate degree, which is 60K a year. Trucker, huyu trucker akona how much? Akona 200K. Kwa sababu trucking ni one of the options. Kuna vitu mob siku hizi. Kuna unaweza do drop shipping Amazon, unaweza kuwa YouTuber kama mimi. So by the time Ganodia A degree yake ameget, ako job ya 60K a year, truck driver ako 270K. Una make 270,000 a year.
Which means 2 years ni half a million. So hiyo ndio hesabu mimi nilipiga. No, nilipiga hiyo hesabu by the way, nikaona kwenda chuo ni muhimu. Sema usiende chuo, enda chuo. Chuo ni plan B.
Nimesema nini? Nimesikia vile amesema kuenda chuo ni muhimu. Sijasema usiende chuo, kuenda chuo ni muhimu. Plan B. Unaona? Wasa kusikia.
Lakini plan A ilikuwa trucking kwangu juu sikuwa na mtu ananisupport. Kuna mtu ananisupport kabisa. Are you gonna do trucking? Are you gonna go to school? That's why unataka kuja kama immigrant, una pick choices. Kama unaweza enda chuo sawa. Sisemi kila mtu atakuwa trucker. Ile nilipiga tu hesabu yangu. So Ganodia B atakuwa ana make by the time huyo amemake ganji ya 70K, sababu kumbuka career open for promotion over time. So by the time una hit 75K a year, Ganodia B ni millionaire. Ukikam kama immigrant huku States, alafu umekam siku ya kwanza, kuna option more. Unaweza enda chuo, unaweza enda maybe kama community college, ama unaweza ingia trucking. Anyway.
Nasikia vida ndio hiyo. Ndio hiyo vida bana. So unaona sasa, nimesemaje? Kuna two options. Unaweza enda chuo the first year, uende chuo ama uanze story ya the trucking journey. It's up to you, by the way. Sijaiambia msee usiende chuo. Come on, man. Wasee ni misunderstanding aje? Ama wana choose selective hearing. Mi kama ningekam hapa hivi, nimekam hapa hivi na green card States. Ningekuwa napata msee ananilipia bills kama ile tuseme anani host for 2, 3 years, 4 years hivi. Ningeenda chuo nichukue degree hata mimi. Sasa sikuwa na hiyo time, niko na style ile tu, sikuwa na hiyo time kabisa. So msana argue na mimi ati, oh, unaambia wasee wasiende chuo, mara sijui unaendesha lori. Lori ndio hii inaendesha, ndio hii hapa hivi. Hebu angalia, okay, simple assignment kama una argue. How much is this truck? Hebu iangalie, kwambia jina inaitwa Volvo VHD. Hii ni 2020, kuna 2024. Angalia how much is this truck I'm driving right now. Si niko job sahi. Niko job. How much is this truck? Kama hii job nalipwa 125 an hour. Muchapa close to 2000 hours every year. Minimum 2000 hours. So how much is that? Hebu piga hesabu yako. Over 2000 hours. Na mulipa 125 an hour. Alafu nina gari mbili, si gari moja. So how much do I make gross? Sijiulize tu hivyo swali useme tu ni aje, uniambie. Mimi sikuwa na hiyo choice ya kwenda chuo. Nini nimezimika? Nimezima kamera moja by accident ama vipi? Sijui nimehappen na hii kamera. Imezimika. Hope imerecord, sijui hata tutaona kama imerecord. Ama nilisahau kurecord maybe, hata sijui. Kindo hivyo. So how much do you think I make in a year? Kwani nawapiga story? Si story by the way. Mimi naambia ukweli, hizi vitu ni real. What's my motivation ya kuwadanganya? Ndio I get more views? Ndio hivyo. Am I trying to get views? No, mfanye hii social media for free. Na invest. I just love recording. Kama sasa nawapatia experience. I'm driving in the snow. Inakaanga hivi by the way, snow inakaa hivi kwa highway. Unaona? Real life. Si niko barabara. Hii ni story gani ya jaba hapa hivi? Si niko ndani ya truck hapa hivi. Unaona? Na record na nini? Si unaona kamera ndio. What am I doing, man? Does it motivate me kudanganya watu? Si mimi sema tu nataka ku motivate tu msee uone these things are possible. Msee mimi ata end up kuishi States 19 years. Unaona? Argument iko wapi kwani? What's my motivation ya kudanganyana, ya kuambia story ya jaba? Bado ufikirie uone ati United States president yule sijui 400,000, itakuwaje mimi na make 400,000? Okay, who's the president? Nani, Donald Trump ndio president sahi. Analipwa how much? 400,000. Lakini how much is he worth even without that salary? Si ni billionaire already. He's already a billionaire. Hii ni job tu. Ategemee mshahara. Mshahara ni ile tu lazima alipwe. Unaona? Because it's a job, he's working. So difference ni gani bana? Kuna wasa wana ubaya sana usikii. Albo alisema usiingie chuo, sijasema hivyo.
But naelewa kuna wase hawaangaliangi video, hawapati hiyo context. That's exactly why I'm doing this. Ni make sure uko detail oriented. Juu mimi, the fact that na drive hii truck hapa hivi, I was very detailed. Before that niko very cavalier. Sikuwa na yani take vitu seriously na mchezo mingi. Ona. Lazima kuwe serious na hizi story bana. So utasucceedaje kama unachocheza mchezo kila siku? Eh, ati msa danganya watu wa Nairobi. Niko job, sasa niko job, nimevaa shati ya yellow. Na drive kwa snow kwa highway. Ndio hii paper wakaangalia. Ndio hii manifest yangu ya sasa hii manifest. Hii nisha dump mzigo moja already. I'm working. Na namekia video bado. Na msee ana roho asema ati oh, story za jaba, huyu Albo, huyu. Kama umechoka kuona video yangu TikTok, si mimi, ni blame algorithm. Labda ina suggest kwa for you page every day. I mean, mimi naweza post every day if I want to. I mean, that's no big deal. Na video kibao. Na video worth 3 years hivi, back to back. Umeona? I can post as one video every day, hata three every day if I want to. Ile niko job saa zingine, kama niko free, mu try ku reply all the comments zina come through. I reply to every comment, by the way. Sijaikosa hata moja. Hivi, this is how we drive. Hivi tu, exactly what I'm doing. Nimedump load na nachukua load ingine. Unaona? Hopefully to record the whole session. Ama ndai break into two videos. Una drive tu, kama kuna snow una drive tu. Unaona hivyo? Chenda namcall baadaye. Huyu msee anashika brake vibaya, angalia. Eh, hapo iko slippery. You may feel a little bit slippery. Crash ramp open. Na hii place iko very slippery. You may feel. Ya skid skid kiasi. Una drive tu saa zingine, una drive tu. Eh, unaona ina skid. Ina skid, aha. Inani show traction control. Hii ni kama hii ni barabara surface iko nini, iko na lami lami kiasi. That's why. Usipokuwa careful ushike brake utakuwa kwa mtaro usikii. Na niko empty saa hii kiasi. Eh, msana ubaya na mimi ni aje? Ongea tu matope yani. Skip video, si lazima watch. Na scroll na scroll na pita unaendelea. Tafuta video zingine. So kiniingilia mimi bala hata uko inspired, msee wa Eastleigh. Hata labda wewe hata kuishi Eastleigh, labda uliishi place moja poa kuliko mimi. Mimi nawashow tu hii ni wale watu ma underdog kama mimi. Anybody who can relate. Unaweza anzia mahali huko saa hii ujipate uko place hata hukuwahi fikiria. Ndio mimi. Unaona? Sijakuja hapa ku show off na come tu kuinspire wase. Kama na happen kuona truck na ile tu ni by accident. Unaona? Na mtu try kusema wacha nipatie wase ile feeling ile. The same thing I would wish somebody else would do to me. Same thing. Ile kama if I want to know more about kama country ingine sijaienda, msaki make video and I watch. Faithful, ndai watch yote kabisa, sema acha pia mimi nijue vitu, ni learn vitu from mu watch your kwa other countries. Na learn tu na share tu experience yako, alafu unaona ni entertainment, ni information, hiyo yote hiyo. Kwanza kama msana kwa Kiswahili ni una relate na yeye, unaona kama tu ni msee wa mtaani. Kim sana kama na ubaya, hiyo msee wa unajua somewhat nashindwa sasa ni nini mbaya inasumbua msee, mbona unaongea matope hivyo? So, ni nini kwani? Si sasa ni nini? What am I supposed to do? Unajua there's nothing I can do to help you out, by the way. Nothing. Hii barabara iko very slippery. Kind of. Let me slow down. Very slippery road hii hapa. Wangemwaga chumvi kabisa hapa. So kwa kama weather kama hii una drive tu pole pole, una drive too slow ile you have a safe stopping distance. Ndio hiyo sasa. Unaona? Na vile wase wana skid skid. Kuna mseme, oh ni truck actually. Oh my goodness. Ski ni truck kabisa, semi truck. Man. Oh, ame jackknife.
Nimeingia kwa mtaro kia nani? Gari kadhaa tatu. Hii weather ni mbaya bana. Juu inakuwa slippery, surface inakuwa slippery. Ile tuko below zero, alafu snow over time inakuwa slippery. So job inakuwa really hard kufanya. Nafuata chapa squad moja hapa hivi ya nini ya hizi mamchumvi chumvi. Sema acha tu record kama napata chance at least muone vile kudrive kwa winter inakuwaga aje. Unaona? Bado kumsema sema ah, huyu kuna Nairobi, huyu anatudanganya huyu. Eh, niko Nairobi sasa hii, cheki Nairobi kuna snow leo. Wasio kama positive comments, msemo mmoja tu, one of those, unaona. Anaangalia nyuma sio akiangalia mbele. Unaona? In the wrong way, by the way. Afadhali usemeaje? Unaangalianga, you're looking like unaangalia basically if you look at your past unaona, hey, maze, kama wacha niangalie mbele ni do some positive things ndio ni improve life yangu. Bala kutafuta tu msemo mmoja na post video tu minding his own business, alafu nakaa namwambia what to do. Unaona? Hiyo inakuwa weird, hiyo ni aje? Utatoboa kweli leo? Na hii traffic yote hii leo. Leo si siku poa kudo job. Sijui mbona wasee wali decide to do job leo. Kuna driving, kuna dodging, kuna thinking. Hii radio yangu bana, dynamite. Gain. Delta. SWR call. Sitaki kusikia conversation ya watu bana. I don't want that. So hii ni juu ya accident sometimes. Sasa hii ni 10 tu, but kuna accident mob sana juu baro iko a little bit slippery. Slightly. Si tuko job tu kama kawaida. Lakini nafaa ku warm up by midday itakuwa tu slightly warmer, si mbaya sana, slightly warmer. Hata kufaa ku snow leo, sijui kulienda aje, ni kama ime surprise tu. Mvua imeamua tu ipige tu raundi. Walisema ita snow leo mpaka sijui next week. Alafu before you know it, boom, ndio hiyo. Nimeweka kamera ya nyuma ndio nione huko nyuma kunaenda aje. Sasa ni rear end. Ah, maze leo. Sijui tutaendaje leo bana. Nasikia iko slippery, hata nikisimama nasikia iko slippery kidogo, ina slide. Slip and slide. Nikiona iko mbaya ndaacha job tu, nda shut down. Ndaisha tu home niseme acha tu ikae. Unaona? Hii baro mazee, ah ah. Kuna hiyo ice kiasi. Kushika brake hard una spin. Juu una traction poa sana. So temperature itakuwa warm mpaka saa ngapi juu? Ama labda ndio ishafika warmest kabisa. Oh, kuna one round of snow inakuja tena. 11. Maybe ndio saa hii. Kuna snow back to back to back to back. Hiyo truck imeingia place mbaya kia nani? Ameanguka hivi kwa mtaro, ni kama kwa try ku avoid accident. Alafu niko empty pia. Kwa empty si poa na hii barabara juu hauna ile weight. Shikilie down kidogo. So nimesema hivyo basi ni ile mimi nilisema tu naanza hii channel nilikuwa inspired na wasa wengine. Nikasema pia mimi acha pia ni inspire watu, niseme tu acha ni inspire watu pia mimi nijue tu ni ile Hata musema hivyo, mu encourage hivyo. Kama uko na information yote uko nayo, alafu unajua ni exclusive, kuja social media, make video, share na wasee wajue, tusaidiane sisi wote. Juu sasa ukikaa nayo, unaona vitu mob ziko against sisi. By the way, kama mtu mweusi, watu weusi dunia mzima besides Africa, tunaonewa, tunachukiwa, yani kuna hiyo stigma hiyo against watu weusi, anti watu weusi. So kuja kuna information poa, unanyamaza nayo, how you helping the general population? Si ni poa tu uongee ndio watu wajue. Nikiambia msee unaweza make 200,000 na trucking, I mean, si ni option? I mean, si ati nikisema ati uta make quarter million, uta make because I said so you'll make quarter million. Hapana. Sometimes lazima udrive kwa snow. Lazima uende kwa bank uchukue loan. Lazima ulipe hiyo payment every month. Lazima ukuwe na insurance, upate license. Uamke saa 10 asubuhi ukam job. Saa zingine kama hii job ilikuwa 1 hour leo, inaanza 7 o'clock, 1 hour away. So that means ilifaa nikuwe kwa parking lot before 6. Alafu juu kulikuwa na traffic, hii mambo ya snow inamwagika asubuhi, hata niliamka mapema, nimeamka 4. Chomoka kwa hao 5:30. Ndio at least ni beat traffic, na bado karibu nichelewe bado. Juu kulikuwa na napita two downtowns, Minneapolis and Paul. Unaona? Kwenda Stillwater. Inaitwanga St. Croix. It's an old town, iko very, it's like a really good thriving small town. Hiyo Stillwater. Iko na very old buildings, ni karibu na kama waterway, kama si Mississippi River kabisa, inaitwa St. Croix. St. Croix ni kama kind of a tributary, inaanzia Lake Michigan, alafu ina flow kwenda chini. I think so. Imeshikana, naweza angalia kwa map lakini na drive. Ndawaambia baadaye. So ukisnow hivi the whole day si poa kudrive. Inakuwa more challenging. Juu barabara inakuwa slippery. Especially when we are empty. Kama uko loaded sawa. Ah, nimefika, nisipotee exit yangu bana. Iko ka distance kiasi leo. Simacha tu nimake vida ndio muone vile tuna drive kwa snow. Hata uoni barabara na tu ni ile katikati, angalia hapa na hapa tu. Hapa side ni white, huko ni white. Unaangalia katikati tu. Hii ni text. Slow down kidogo, kuna hii gari inaingia, mwachie ingie space hapa hivi. But hiyo barabara ilikuwa too slippery. Next time nda second guess kama ndapitia hapa ama nipitie place ingine. Jo Minnesota tu ndio hivyo, kuna either kuna baridi very cold, ama kama si too cold kuna snow, snowstorm. So hii leo ni snowstorm leo, so ndio inakaa hivyo sasa, lakini ndio unadu hivyo. So ukiambia msee do trucking, unaona kama mtu coming alafu na do trucking. Hapana, kuna requirements. Kama wewe si American citizen, forget it. Kama wewe una green card, forget it. Hiyo hata si option kwako. But does it mean it's the end of the world? No. Unaweza come kama student ama ukam kutembea. Kama wewe ni kuna watoi wako hapa hivi na maraia watakusponsor ukuwe na green card. Kama wewe ni myoung, unaweza olewa na mtu akusponsor ukuwe na green card. Chako na green card ndio sasa uendelee ukam udo vitu zako vile unataka. Kwa hivyo bana. Kisa msara kama anasema hata nitukana huyu msee tu juu amsikilie wivu tu, yeah? You seem to be doing better than me. Na mimi nimedo better juu nimework hard. Sikupewa bure. Unaona? Kuna difference gani kama wewe mwenyewe working hard, umepoa tu, alafu una complain juu ya gava kila siku, and the steps you can take zimake closer to your goal. Alafu unaingilia msee ana work hard. Unaona? Also, banga never bet on a determined human being. Ata achieve. Na mimi nasema hivyo, take your negative energy, imake it positive. Uta succeed. But ukichukua hiyo negative alafu uone kama it's everybody else's fault that you're not doing well. I'm sorry, nobody's coming to save you. Wasemanga hivyo, nobody's coming to save you. It's either you save yourself au sema Mungu hata Mungu. Yeah, yani sema mimi naomba tu, maombi tu.
Yeah. How? Kama ingekuwa hivyo, everybody ingekuwa anaomba tu alafu ina succeed. Kuna ile action pia, utaomba ile hapa, alafu you have to take steps towards your goal. So ukisema unaombea hii happen, alafu unaenda the other direction huko, unaombea hii happen, unaona? You're praying for the forward trajectory mobility, but you're going backwards. No, it's like you're getting away from your prayer. Kama umesema unaomba juu unajua prayer ni kitu ni personal. Ni personal, by the way. Mimi naweza kuwa na opinion yangu different, but ni personal. Hiyo si kitu ya mtu na kila mtu. It's personal. Imani yako, faith ni personal. Ni wewe na Mungu wako. Hata mtu nisiongee hizo vitu juu sitaki kuinfluence msee aseme kama Albo alisema hivi na hivi na hivi. Naongea tu vitu generalized. Juu mali si post hizi video, kama ni YouTube ni platform ya wenyewe, TikTok ni ya wenyewe, Facebook ni ya wenyewe, unaona? Na Instagram. Zina unaona hizo ma corporation. So wako na rules zao because it's a business at the end of the day. Uko ni kama nini au line up na business model yao, what do they do? They get rid of you. Unaona? So that's why I don't want to be too opinionated na keep tu ile at the center of the road. Kama sasa na drive kwa barabara, si drive kwa shoulder ama ile shoulder ingine. I'm keeping it in the middle. Na maintain ile tu gari unamesha katikati. Sijachukua left or right side, nimestay in the middle, middle ground, independent. Unaona? Hiyo ndio iko hivyo, that's what it is. So chukua hiyo kitu, sema tu positive, kuwa positive. It pays, by the way. Sijui kwa nini watu negativity. Hata sitaki huyu mse ame comment bado, yani alianza comment moja nikai like tu bado. Mimi sinaga tu, unajua msema sometimes kuna waseoga na wako kwa cycle fulani. Ile somebody needs to break the cycle. So naweza muengage niseme acha niende kwa ile emotional. Alafu tuanze kutukanana. Sasa tunatukanana kwa nini? Si video ni yangu nilimake, alafu nikaipost. Si anaweza choose I watch ama si watch. Hata anaweza choose a comment, yani a negative positive is okay. Lakini mbona una double down, una triple down? No. Alafu napata best yako na kusupport. Do you want me to comment ndio upate views? I can do that too. Niambie Albo, hebu comment hiyo video yangu ndio nipate views. I can do that too. No. Sababu unajua hizi ma comment, unless ni AI, most of these things tuna deal nazo hapa hivi, there's human beings behind all the comments. Musamanga hivyo. There's always a human being behind every comment. So huwezi take hiyo for granted. No, whatever you say to somebody, ni poa ku maintain. No. Hii barabara ni slippery. Sijui mbona walimake hii barabara. Hii ni ile concrete. It needs another round of salt. Sasa anashika hapo hivyo, anashika brake, ana skid. Yeye amekam kwa rescue na ameingia, ame slide off. Tow trucks zitakuwa busy leo. Ya bado iko ndani ya gari. One small thing, by the way, one small mistake unapata uko nje ya barabara. Waga hivyo, so lazima upay attention. Mazee niko mbali. Yaani traffic ni 10 10:20 saa hii na kuna traffic bado. So I don't know how the day is gonna go. Labda natuambia, "Ah, you guys just go home." Juu yani ni 10 na kuna traffic already. Job ina take forever. Nataka kukeep ile safe following distance because hii truck, mazee, you never know. Ukiona kama weather imekuwa mbaya, kama kuna snow, alafu temperature iko below zero, advisable if you don't need to drive, stay home. Juu unajua sahii barabara iko slippery kidogo. Alafu kama una gari haina zile ma tire haina hizi ma tread vizuri. Ah. Kama mimi after Thanksgiving ile kulikuwa snow imeanza before Thanksgiving. Nimekaa kwa house sijui ni 5 days straight. Sikutoka kabisa. Because I didn't have to go anywhere. No. Wife ndio nunua grocery shopping, si mimi, so that's nothing to do with me. Stillwaters. Hii ndio exit yangu inakama hapa hapa hivi sahi sahi. Stillwaters exit. 36.
Sasa hizo exit ramp ndio worst kabisa. Hapo unafaa kuwa very careful. Juu ina freeze haraka. Man, it take forever hii leo. It take forever. Lakini ndio muone, I mean, say hata siwezi. Ujami, once nimeanza kurecord, I don't touch the camera mpaka nifike. Just sitaki msa akama sema ati nikiwa I was doing something while I'm driving, sitaki hiyo story. Nataka tu ikuwe tu the same same. Unaona, ni maintain hiyo tu. Ah, brake tena kia nani. Na give ile safe following distance. Unaona? Ndio ile akisimama ni nisi lose control. Na switch line, angalia huyu. Uzuri ya hizi ma truck nini za over the road zime drive the whole day. So hizo mataa zake ziko moto already. So ni kama zina melt ice on contact. Huyu ndiye ame slow down hizi mobile home. Naweza elewa juu kuna tire zingine ndogo ndogo. So ukidrive kwa hii barabara utoke nje ukanyage hivi utapata ni ice. But if you think about it utaogopa. So sometimes you don't even think about it. No. Wewe nyamaza tu useme nothing here. Nothing to see here. Juu kama sijawahi pigia story, mimi nikianza trucking nipata license kama September hivi, October. Unajua by December niko get accident ya kwanza December. Kama sasa tuko December sasa hii. Snow ilimwagika hivi throughout the night na during the day before it melt away. Hey, nilipata accident. Karibu nigonge mtu nikaenda kumavoid. Gari ikaswing ikaswing ikaenda kwa median, median hapo katikati hapo. So yetu ikaishi hapo hapo. Ilikuwa na Thursday. Nimesahau hiyo date. Nikapewa tikiti ya reckless driving. Hata hajui nilikuwa dere mgeni. Ilikuwa my first week. Oh no, my third week driving. I was very new. Nikalearn. Nikasema sasa hii ukifeel kama barabara ni unsafe, shut down to shut down. Oh no. Better late than sorry. Oh no. Nimechangia word, better late than sorry. Better safe than sorry. Better safe than sorry. So exit yangu ina come up sahi sahi, exit ndio hii hapa hivi. Itabidi ni slow down kabisa. Ndio hii hapa exit 36 East. Stillwaters. Stillwaters. Hey, nimepeleka msee mbio. Eh? Hiyo accent yake anadanganya watu wa Nairobi hiyo. Ya nini sasa? What do I gain? I'm still wondering, like, what am I gaining kudanganya watu by kushare nini? I'm so happy and I'm so sad for him. Like, what do I gain by lying to you about my life? Like, what's the gain? Views. Oh no, views. Mu make do yangu nikidrive truck. Exactly what I'm doing right now. Sipatangi do yangu nikipost videos YouTube ama nini. Hata nikianza YouTube, the first 2 years I was giving away all the money. Views ika drop. Siku hizi hiyo take time before nilipwe. Unaona? It's okay, which is okay still. Hata nikipata nikilipwa napatia, kuna wase nafaa kupatia hiyo doa aende achukue passport. But niliclose hiyo nini kwa sababu ili slow down sana. Sitaki mtu aningojee, anangojea album patie passport, alafu nimengojea amngojea one year. Ni kind of unfair. Unaona? Hapa at least ni clean kidogo. Inafaa mwage chumvi kwa hiyo barabara. Hiyo barabara si poa sana, ni ile ya concrete. Oh, ndio msee wangu Alberto, Alberto. Huyu ni Alberto from Panama. Alberto. Msee ana drive too fast. Slow down, man, slow down. Hii ni winter. Winter storm. You want your vehicle ikuwe in control. So naamua tu niwarekodie muone ndio siseme ati no. Hujaiona snow. Mara mob kama kuna snow muga nimekuwa home anyway. Sitakuwa nikidrive around. I'll be like sitting at home. But juu leo at least niko job. I didn't want to, but I have to. Box truck ndio hii. Acha niambie nipite kam nyuma yangu.
Maji kidogo ni hydrate. Juu kwa winter na running gari na heat, niko heat karibu maximum 80% heat. So unakuwa thirsty. Yaani kuna baridi nje, it's too hot in the truck, so lazima ukunywe maji tena. Summer kuna joto nje, AC hapa ndani, but tena unakuwa thirsty. Unaona? Ni survival tu yani. Una push along. Hii barabara ni poa, inakaa next time napitia barabara ingine. Hiyo 494 hiyo sijai trust hiyo. Hiyo concrete road hiyo. Inafaa waichore ma markings ndio ikuwe at least na friction. It's too slippery. I don't know who's thinking about that. Hapa hii ni kawaida, hii ni lami ile asphalt kawaida. Ina grip grip kidogo at least. Ile ilikuwa ile nini inaitwangaje ile concrete. Inakuwa slippery kidogo, inafaa waweke two markings, two markings hivi. And rahisi kudu ni machine moja inakaa ina create ma groove. I don't know what they were thinking. Ama maybe ndio ni appropriate. Au jua they know what they're doing, my engineer. Hapa na stretch moja kuna concrete, stretch ingine kuna kitu ingine. They know what they're doing. Who am I to tell them what to do? So hapa ni distance kiasi inaendelea. West of 36. Ah, pia msee aliingia kwa ala, kuna gari ingine pia imekwama kwa nini? Ni kama alikwama kwa ditch. Eh, hiyo slippery. Itakaa hapo for a couple of days ama hata kama akuwe towed na tow truck. Tow truck wako busy mbaya leo. Juu wana get calls. Kama una tow truck leo ulali leo. Actually business inakuwa booming sana. But mimi sijui kwa nini muona kama uko na business ile ya kusave wasee from vitu kama kuspin off, si business poa sana kwangu. So na slow down juu msee. Ame skid off ama nini? Maybe. Ah, anako sawa. Oh, I say, come on. Don't do that. Let's go. Ama amevunja kitu. Unajua gari ni front wheel drive. Oh, wanataka ku exit. Wana slow down sana. Ni dangerous kwa hii freeway. Una msee ameshika simu kwa mkono. Oh. So kuja States ukibuy tire, kuna tire aina mbili. Kuna snow tires na kuna warm weather tires. But mi mara moja gari yangu mununua ile all season tires. Ile yani I don't have to change them. Juu inakuanga expensive over time. Unaona? So nataka tu kuna consistency. But hiyo baro, sijaipenda hiyo barabara, imekuwa too slippery. So next time that track we avoid. Hiyo 494 hiyo. Email ya nini ama ni ya job? Ah ah. Ni email tu. I'll communicate na email by the way mostly ama text message or namba yangu ya simu, so ukiona email imekaa lazima uangalie za kwa labda ni wamechange instructions. Kile najua ni ile mahali tulichukua mchanga asubuhi tunaenda a different place. Ah, naenda nachelewa leo, niko mbali sana usikii. Hebu tuone. Ah, hizi ni ma email tu za si za maana hata. Ma soliciting. Hii ni ya bidding. Kuna job moja na bidiwa hapa hivi. Naye ni job, angalia mtu anarudi pia. Mimi niko stuck in traffic. Did we have to work today? It's not a good idea. Lakini it is what it is. What do you do? Video imeenda 45 minutes. Hii itakuwa one of the longest videos ever. Do traffic. Traffic, I say traffic. Yeah. Traffic ina take too long. But at least hii barabara ni poa. Hii ni ile asphalt ile lami kawaida. Iko a little bit iko na grip. Hiyo ingine ilikuwa inakaa slippery kidogo. Hiyo layer imeanza kunini, imeanza kuwa too slippery.
Sitaki msee anigonge na sitaki kugonga mtu. Traffic both sides. Both sides. Hata wiper imekuwa imechoka. Nikaa ina nini? Hizo zina accumulate, hizo masnow zina accumulate kwa wiper blades. But hiyo highway sijaipenda hiyo 494. So next time they avoid. Unless itakuwa a little bit warmer. Sometimes napata kuna snow asubuhi alafu kuna warm up above zero, alafu inatulia. Lakini leo hata sijui kama tunatoboa above zero. Naongea juu ya Celsius, si Fahrenheit. Celsius nasema the whole day leo itakuwa -3, -2, hata tuendi above zero leo. Hata kuna above zero for the next sijui ni how many. Maybe on Tuesday next week. Only Tuesday. That's it. Itakuwa above zero. Anything below zero kama -4 si mbaya sana kama hakuna wind. Ni kama kuna windstorm, inaharibu kila kitu tena. Oh, kuna light hapa. Hii ndio light moja imebaki hapa alone. One light. Hii radio yangu mazee sijui ni nini mbaya antenna. Ina receive sijui wasa wako Florida. Sometimes airwaves. Let me call. Oh, kuna Masai zina do job. Wow. MJ. Company drivers. Red light. Niangalie situation. Oh, ina move. Hii kamera hiyo move sana, hata siwezi saidia sana. Tu hivyo. So nichukue kama sasa ni 10, labda nina 2 more loads maybe, alafu tamaliza story juu ile place na dump au funga 4:30. Alafu hii traffic ni kama imenitake almost 2 hours, 2.5 hours kurudi. So labda itakuwa 2.5 hours load ingine, alafu maybe 2 hours, alafu tumalize. Jukaa sasa hapa ni nafika pale 11, 12, 1, 2, ama hata sijui. Taona tu. Another email. Manning Avenue. Sha make video ya Manning, sijui kama mnakumbuka. Wase wale wanawatchinga najua. Niko na side dump last year. Toka kwa airport moja hapa, local airport. Hata airport imedo job this year. Ndasema na link ama ndasahau kui link. Nikisema link it in the description, ndasahau. Ni job tu kama hii by the way, ni job tu ile we were working from the airport, tunapanda hivi juu tunaenda kumwaga, tunarudisha material. Ile barabara hiyo 494 hiyo, nimeishuku sana hiyo. Nikirudi napitia road ingine. Manning Avenue. Hii ilikuwa light kitambo. Wamebuild ile overpass. So badala kusema kwa light, una exit, unaingia pale, unaenda. Hebu tuende faster tuone kama ta clean diro kidogo. Slow down, kuna mtu anaingia hapa. Acha nimpatie time aingie. Ime stick kabisa ice kwa wiper. I wish wipers zingekuwa na heated wipers. Your ice na stick.
Cheni GPS ndio nisipotee. Ilikuwa wapi? Ilikuwa Main Street. 1513 Main Street North. 1513 Main Street North. Stillwaters. Stillwaters. Tuseme Waters ndio. Accent ya America ni easy. Si waters, waters, R, hapana. Kama kuna R una pronounce R. Ile tu nimegundua difference ya America ni ile kama kuna T, ile T, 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 letter T. What they pronounce kama da, kama iko mwisho wa sentence. Da. So inakuwa water, water. Alafu sema haraka water. Nakwanga hivyo water, water. Sijui influence na accent gani, that's what it is. Si water, water. Water ni nini sasa? Hiyo ni nini? Hiyo ni something else. You're inventing something else. Ni water, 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 water. Una roll tongue kidogo. Ni accent tu, una learn. Because why do you have to speak like that sometimes? Ndio communicate na watu on a daily basis. So nikienda kwa bank niende kuomba loan, niende kuongea ile kizungu ya Kenya. So ananiambia, "Let's get a translator." Unajua wazungu, yani the trick ile unaongea slowly, usiongee haraka sana, ongea, just slow down your words. Unajua ana expect uongee kama yeye. So hao ni hawakuwangi bilingual. There's nothing wrong kuwa na accent, lakini ongea slow. But if you can adapt, uanze kuongea na accent ile inasaidia communication. I mean, ina facilitate communication. Chini map niko how far, hata nimesahau kuweka map. Ilikuwa directions. 1513, hebu tuone. Ni 1513 Main Street North. Wana clean tu pole pole. Ni Mwanaswa Highway, MnDOT, Minnesota Department of Transportation. Hao ndio clean hizi ma major highways. You're very sophisticated on a clean. Niko time ningewarekodia, ni vile tu hapa hivi niko job leo. Ndio muone. Ndio sasa mimi niko Nairobi saa hii na try kudanganya watu wa Nairobi na accent. Why? Najiuliza hivyo. Why would I want to do that? Yaani, opinion ya watu wengine, mtu akuimpose opinion ni funny. Yaani labda amewatch video yangu moja tu, alafu sasa he knows my character already. Unaona? Yaani inafaa ni comment, nimekibidi ni comment kwa hiyo comment kabisa kabisa. Unaona? Itakuwa fun, I'll have so much fun. They comment, sema, "Oh, ni aje umesema hivi na hivi, eh. Hebu to prove hiyo." That's gonna be a really good video. Let me comment ile. So tukanana ni aje. Na labda tu ile wana project. That's how they feel inside. Unaona? Wana feel defeated, wame give up. Alafu wana, "Oh, well, mi siko successful sana, by the way, just to make you feel good. I'm on my way, I'm on my journey. Maybe nda arrive one day, I must arrive. It doesn't matter to me." But ile musamagaje, it's not about the destination. Mu enjoy ile journey, the journey. The journey is what kuna thrills zake, the journey. It's not about the destination. Kuja nunue truck yako, kuna msana truck tano, ile tu the journey ndio hiyo ndio iko na ni interesting. Destination ushafika inakuwa boring. Umeona? I'm pretty sure ukishafika pale destination, something's gonna happen. You'll want to go to another destination too as well. Unaona? Usha conquer hiyo, usha achieve hiyo sasa. So what next? So mu enjoy the journey tu ile. Nikamuku hivi, I couldn't go to school, nikaacha niingie trucking. Nikaanza trucking. Has it worked good for me? Yeah. Juu because hii kuendesha gari tu, what I'm doing right now, this simple thing ya kuendesha gari na kununua gari through loan ya bank. Si ati there's nothing complicated, by the way. Si ati ni ile tu, yani it's nothing that you can't do. That's what I'm saying. It's nothing that you can't do. There's nothing special. Ni ile tu Okay, so I don't know how to win the green card. Hiyo si mimi. I have nothing to do with that. Mi ndi apply tu alafu ika come through. Alafu hata ukiapply green card it come through. Kuna process. Ask anybody. Kuna hiyo process ile the moment you win the green card, there's things you have to do ndio kuje kumaliza hiyo story. Bado kuna process bado. Si ati ina work out immediately. There's a process too. Lazima uende medical. So there's some work involved hata ukisha win green card. Ukiona msako hapa States, by the way, amekam na green card, kuna behind the scenes these things wamefanya. Yeah. Oh, ask anybody. Wewe msee, nani aliwin green card kwa comment? Hebu ambia hawa wasee mazee. Msee alikam kama student. These things they had to do kuja kama student. Hii bridge inavuka nini, St. Croix River. St. Croix ndio hii bridge mpya hii. Ka if you wanna know, kuna bridge hapa mbele yangu. Sijui kama inaonekana, imekaa hivi. But there's things you have to do kujipata hapa. I happen to by accident. There's steps you have to take. Ukibuy truck, there's things you have to do. But lazima ukuwe willing to do it. Utaanza business ita work out the first year. Usi give up. It's part of the process. Ona. You're supposed to trust the process anyway. Ndio hii bridge hapa ya barabara. Naenda Wisconsin hii. Inaanzia ngapi, inavuka all the way. There's steps to be taken, things to be done. Ndio umalize. So ukiona kama ati unaonea tu Albo nini vibaya juu. Mimi nimekaa States karibu nisemaje 18 19 years. Kitu kaa hiyo. 19 years. I think itakuwa next year itakuwa 19 years. Alafu the following year itakuwa 20 years. Mtoi wangu mkubwa ako 15. Amezaliwa hapa. Unaona? Next year atakuwa 16. So siti, what's my motivation? What do I gain by kuku? Anyway, nimepatia msee attention mingi sana. It's funny, nilicheka tu yani. It's just funny. Nilifurahisha tu sana. Ndio hii Still Waters, Still Waters. One word. Still Waters. Maji imesimama, Still Waters. Kuna maboat ride hapa during summer, umeona? Sasa wame shut down for the season, I think. Nimepita hapa intentionally ndio tuone hii tao intentionally. I was supposed to go around but napitia hapa tu ni ile because I'm recording, tuone hiyo view, small town vibes. Unaona? Alafu maybe nikilodiwa I'll come back and make comeback video pia. Kama nitakuwa na enough battery, hata sijui. Maybe nisha run down battery juu nimeenda almost 1 hour plus. Sijui kama cameras zita hold up. Zina limit. They have a limit. I mean they could, juu vile hii kamera iko designed I overheat. Iko na space kiasi. Oh, hiyo barabara ni rough. Woo. So there is Still Waters. Still Waters. Hapa ni 30 miles an hour. Ndio hizi mabot hamwezi ziona though. Juu kuna nini? Kuna hiyo bridge ile, the old bridge ndio ile pale. Siku hizi ni walking bridge, hata si nini, ni walking bridge. Oh. So there is Still Waters hapa downtown. Ndio hii hapa ni old buildings, very old buildings, lakini town iko very vibrant, so ni historical town. Unaona hivyo? Very historical. Good place weekend by the way, to have so much fun. Kuna matajiri pia hapa wengi sana. It's like a rich people town. Kuna sana kula, yani restaurant imejaa kabisa. Angalia old buildings, old town. Unaona vinakaa? Hopefully mnaona hii view, sijui, I'm hoping. Sita interrupt niki edit. Sita interrupt hii view. Na make sure mnaiona fully kabisa. Chestnut Street. Huh? Business inaendelea. Iko very, yani iko very active town. For a small town, it's very active because iko next to St. Croix. St. Croix ni naweza sema kama ni tributary ya Mississippi River pia, but ni toka St. Croix, St. Croix. Ukipronounce ni French, St. Croix. Ukipronounce in English. But ile I think hiyo St. Croix inakuwa una how you pronounce, unaona? Ndio hii sasa downtown. Unaweza building ile ni mzee. Hiyo view hiyo. Small town vibes. Stillwaters, sushi. Valet book sales. Fani kuja hapa ni fly drone tu for fun one of these days. Kama mtoi atakubali. Huyu mtoi mazee very demanding. Ata grow old though. So ndio hii hapa hivi. So naenda kama north of Main Street kidogo. Hii ni Main Street sasa.
Vile inakaa small town vibes. I try to make another run nikirudi hivi ni record. Alafu tuachie ile tu just for views tu. Uninterrupted. So place na work ni hapa, hii park hii ni kama Ports Authority. Kuna mali mchanga imeaccumulate, wana try kuitoa tuipeleke kwa nini. Juu kuna baridi sahii, yani park imefungwa, so you can work on it. So naenda mbele nigeuke alafu nirudi. Hapa I think ni warm kidogo hapa juu, naona kama ice imemelt melt kiasi, snow ice. Ile barabara ile, bado ni kunoma kiasi. Hii ni one of the longest video nishai make lately. One of. So tulikuwa hapa asubuhi, so amesema tuendelee. Let me see, let me see, let me see. Nimeblock hapo hivyo. Did I see him yet? Kuna ka trailer hapa kando, so tuna try ku clean hiyo trail because iko off season, imefungwa. On a truck ndio hii, so maybe na turn around though. I'll just turn around. Ako empty. Ako empty, so turn around nirudi hivyo. Sijui ameenda wapi. Na tuna turn left na come tuna stage. Kwa stage ni kungojea. Stage coach. Hiyo ni terms za America. Unazoea hizi terms by the way. Hata sijui naweza explain aje kwa stage. Ni kungojea, kungojeana. That's what it is. Tunangojeana mpaka tumalize. So last time niligeukia hapa hivi. I will do the same thing again. Hapa hivi. Nigeukia hapa driveway ya mtu ama ya neighborhood, ilikuwa driveway ya neighborhood I think. Hapa. Alafu ni back up, reverse. I'm reversing by the way. Kuna gari, naangalia mirror. Coast clear. Kuna gari moja. Acha apite. Namuona though. Alafu na snow plow moja. Alafu geuka pole pole, ni turn. Tusongee mse apite. Sitaki kumkatia. Acha aende. Sawa sawa. Then now tunaweza join highway pole pole. Very long video this is. Very long video. Long, long video. Tunaona how far. Hii kamera mbele naweza plug in. Hii ya nyuma ndio siwezi plug in. Kwa thirsty kiasi, kaka maji yangu bana. Oh, tukunywe hii. Uf. Baridi. Ni kama ice cubes. Ninasema nda promise nikikuwa na time some day off hivi ndakam huku alafu ndio to do hivyo. Oh. So alisema we stage right all the way to the back. Oh, wako pale chini kabisa. So how do I get in there? Nimeona walisema huko hivyo, nimeona. So walisema ni stage hapa hivi. Tuna back up ni aje? Sawa tu, sawa sawa tu, ndio job leo. Sawa, nangoja hapo sasa.
Sawa sema ze. Ndio hiyo basi, video moja very long video. Acha nichukue microphone hapa. Very very long video. So kile ndadu ndamaliza hii video hapa hivi. Nikishalodiwa tutaenda kama one more pass through downtown Stillwaters, muone hii view ingine, alafu tutazicombine pamoja. Au sio? Sasa sawa se. Hebu niweke turn signal, tuwe gear. Sasa baadaye basi wase, wazi wazi. Peace. Unaniona kweli hata sijui. Kama nime move nianze. I'm out, I'm out, I'm out.
Ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara. Kubonga ni biashara.